Kwanza niseme tu kwamba siku 100 za Rais Mama Samia Suluhu Hassan, kimsingi mimi naweza nikasema mpaka hivi sasa amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa nini amefanikiwa? Nafikiri kitu kikubwa ni kwamba amerejesha kitu fulani ambacho kilikuwa kimepotea sana takriban miaka 5 iliyopita katika tawala iliyokuwa imepita. Saizi tangu aingie madarakani kuna kitu sasa anakirejesha kwenye nafsi za Watanzania, na kitu chenyewe ni umoja. Umoja na mshikamano, kitu ambacho kilikuwa kama kinaenda kupotea sana, na kitu hicho kinapokosekana kwenye taifa ni janga kubwa sana. Lakini tangu amerudi kwenye ameweza kuwa madarakani, ndani ya hizi siku 100 tumeona baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanyanyasaji, wanafanya matukio ya ajabu ajabu, amewatazama na amewawajibisha. Wengine wanaendelea kushikiliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, wanaojiwa ili na wao kile kinachowastahili basi wakipate kama haki yao kutokana na namna walivyokuwa wamejisahau kiutawala kwenye miaka michache iliyopita. Kwa hiyo upande wangu mimi naona mafanikio yake makubwa sana kwa siku hizi 100 za kwanza ni kurudisha furaha kwa Watanzania. Mshauri yeye alikuwa mwenyekiti msaidizi wa Bunge la Katiba kwenye ile jopo zima lililoanza kuchukua maoni kwa wananchi, wakazunguka nchi nzima, lakini baada ya hapo kukakaa bunge la katiba, bunge maalum. Nadhani hana ajenda ya kufikia mahala kwamba anaweza akatushawishi kuwa katiba sio kipaumbele chake, kwa sababu mchakato mzima wa katiba, maoni ya wananchi alizunguka nchi nzima, aliyasikia. Kwa hiyo kabla hajamaliza miaka yake hii ya ngwe ambayo anaitumikia, tunamuomba tupate katiba mpya, na sio katiba ile ya bunge la katiba ambayo baadaye ilikuja ikachakachuliwa. Tunataka mchakato uanzie pale baada ya maoni yale ya wananchi alipozunguka, kile alichokipata ndio mchakato uanzie hapo kwa ajili ya kupata katiba iliyo bora, katiba ya Watanzania ambayo imetokana na maoni ya Watanzania wenyewe na sio ile ambayo ilienda ikaanza kunyofolewa baadhi ya vipengele. Yeye analitambua, alikuwa kiongozi kwenye ile tume. Kwa hiyo uhitaji wa katiba ni muhimu, hilo aliweke kwenye kumbukumbu zake.
Kwa miezi hii 3 na siku 10, kwa kweli sisi kama wanachama na viongozi wa CCM tunafarijika. Miradi imeendelea kama kawaida, tena kwa kasi kubwa kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini pia wananchi wamekuwa na imani kwa sababu kila mmoja anapenda kufanya kazi kama alivyoelekeza rais wetu. Na sisi kama chama sasa tunafanya kazi kwa kauli yake ya kazi iendelee, kazi kama umeimarika. Unajua wananchi hao mnaowaona, ndugu waandishi wa habari, bila kuwa na usalama maendeleo hayapo. Serikali inasimamia usalama katika wilaya yetu, lakini katika maeneo yetu, mitaa yetu na vijiji vyetu. Kwa hiyo tuna imani na mama, tuna imani na rais wetu. Yaani tunakoelekea, tunaelekea kwenye uchumi wa kati ambao ni daraja la kwanza. Kwa maana kwamba sasa sisi tumuunge rais wetu mkono kwa kufanya kazi, tuchape kazi kwa pamoja, tuache kulalamika. Nchi ya watu wanaolalamika ni nchi ya watu maskini. Nchi ya watu wanaofanya kazi ni nchi ya watu matajiri, kwa sababu kila mmoja atakuwa na kazi ya kufanya. Na mwisho niseme, hakuna kilichotufurahisha kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi kwa uteuzi wa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Sura mpya ya vijana imeingia pale. Tuna imani kwamba sasa hii ni damu changa, kazi itaenda kwa moto moto, kwa maana kwamba hakuna atakayerudi nyuma. Na vijana walioteuliwa tunawashauri sisi kama viongozi wao wahakikishe kwamba wanafanya kazi, wasimwangushe rais wetu.